Chombo cha habari cha Irani Tasnim, ambacho kina mfungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini humo, kinaripoti kuwa mazishi ya Rais Ibrahim Raisi yatafanyika kesho Tabriz, mji aliokuwa akisafiria jana. Kituo hicho kinasema mazishi ya watu wengine wote waliofariki pia yatafanyika, ikinukuu kauli ya maafisa katika jimbo la Azerbaijan mashariki mwa Irani. Miili hiyo kwanza itapelekwa kwa idara ya uchunguzi wa kitaalamu huko Tabriz. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei pia ametoa taarifa rasmi na kutangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa kwa heshima ya Rais Raisi. Wakati huo huo, baraza la mawaziri la Irani limemteua naibu waziri wa mambo ya nje Ali Bagheri Kani kuwa kaimu waziri wa mambo ya nje, ikifuatia kifo cha Hussein Amir ambaye amefariki kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Inafuatia mkutano wa matawi matatu ya serikali ya Irani: mtendaji, sheria na mahakama. Makamu wa kwanza wa rais Mohamed Mokhber anatarajiwa kuchukua nafasi ya rais. Katiba ya Irani inasema makamu wa kwanza wa rais ataongoza kwa kipindi cha mpito kwa muda wa siku 50 iwapo rais atafariki akiwa madarakani. Mokhber ameambia televisheni ya taifa kwamba watafuata njia ya Rais Raisi katika kutekeleza majukumu yaliyopewa bila usumbufu wowote. Mtazamaji, hiki kifo wewe kwako unakichukuliaje? Ni nini maoni na mtazamo wako juu ya kifo cha rais ambaye alikuwa ni rais wa huko Irani? Tuambie kwenye comment maoni yako ni nini mtazamaji. Bye bye.